Huzuni ikiwa imetanda mioyoni mwa maelfu ya Watanzania, pia kwa ndugu na wahanga wa tukio lililotokea siku ya jana Kariakoo, soko kubwa kabisa linaloweza kuwa ndio kivutio cha biashara nchini Tanzania. Ni baada ya moja ya majengo makubwa kabisa ya biashara kupata hitilafu na kutitia, wakati shughuli za kibiashara zikiwa zinaendelea na baadhi ya ndugu na jamaa wakiwa wanajitafutia riziki maeneo yale. Hakika kila apangalo Mungu ni lazima litimie. Namaanisha kusema kwamba ndani ya sekunde moja tu Mungu akipanga kwamba usiwe na sisi, basi unakuwa haupo na sisi. Wahanga wangejua nini kinaenda kutokea siku ya jana, basi naamini kabisa kwamba wasingeweza kusogea maeneo yale pale. Ofisi zao ziliweza kuwa ni ofisi ambazo ziko pale mazingira yale pale kwa ajili ya kuweza kufanya biashara, na siku zote walikuwa wakitoka majumbani kwao na kwenda pale kujitafutia riziki. Tunaomboleza kwa kusema jina la Bwana lihimidiwe, lakini chanzo haswa ni nini? E bwana, Cmovie Recaps tunakuletea chanzo cha msingi. Ni kwamba usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kucomment, kulike na kushare ili watu wengi waweze kujua ni nini ambacho kimesababisha mpaka hilo soko likaweza kutitia au lile jengo likaweza kutitia. Inavyosemekana na za ndani kabisa ni kwamba chanzo kikubwa kilichosababisha juu ya makosa makubwa yaliyopelekea hilo jengo kutitia ni kuwa mmiliki mpya ambaye alinunua jengo hilo lililopo Michikichini Kariakoo alikuwa anaendelea na ujenzi wa kujenga jengo hilo, lakini ilikuwa ni kuboresha maeneo ya chini ambako alikuwa anaendelea kulichimbia chini ili kuongeza vyumba kwa ajili ya biashara. Mbaya zaidi, ujenzi ulikuwa ukiendelea chini na juu, watu walikuwa wanaendelea na biashara zao za kila siku za kutafutia riziki. Wakati mafundi wanaendelea na shughuli hizo, ndipo waligusa muhimili au msingi wa jengo zima na kwa ujumla, bila wao kujua, ndipo athari ilipoanza kutokea. Namaanisha kwamba mafundi ambao walikuwa wanafanya hiyo shughuli, baada ya kugusa msingi wa hilo jengo, ndipo akasababisha kuweza kutokea kwa hitilafu kubwa ya hilo jengo kubomoka. Lakini shughuli za uokoaji zinaendelea, ingawa siku ya jana ilikuwa ni kwa kujivuta sana kwa upande wa serikali, lakini wengi walioshiriki ni raia wa kawaida. Baada ya kuchelewa
Kwa hiyo tukamtumia njia hii au inabidi kutoboa tena kukata yale mamidole yale mengine, tunakata miguu, kukata miguu mingine yote, kukata miguu, kupata miguu ya Piusi, maana pale alikuwa amelala. Nikamwambia sasa nilipoona miguu ile imetoka, inabidi nianze kumvuta miguu taratibu, miguu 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 mpaka katoka. Na alipotoka sasa ndo nikamwambia aje, mkandake nyoa. Nikamwambia nenda. Sasa pale sasa ndo nikawa nisijua kule chini na ile moshi wa grenda ule nikawa najisikia vibaya, nisijua. Shachezea ile grenda ile moshi wake yenyewe kwanza si yani siuelewa muda mrefu, naona akili nayo ikawa ni nipi sana. Sasa naona nimetoka pale kidogo na nimekuja hapa na nikaona kidogo kama alhamdulillah, kwa sababu unajua na sehemu ile pale ilikuwa nzito, hewa ilikuwa nzito pale chini, yani kawa ni unajua unapokata pale alafu na mtu yuko chini yeye mwenyewe na anapiga kelele chini muda mrefu pale, msaada msaada, msaada. Unapokata na mtu anapopiga msaada bila kumpa maneno fulani ya kumfanya yani akawa hata anasikia afadhali kujiona yuko na mtu kidogo, naye anakuwa anapata hitu. Kwa hiyo kuna mliwaza huku unakata, unamliwaza huku unakata, lakini Mungu asaidia, alhamdulillah kweli na wametoka wote, tuseme na watano, maana Piusi ni watano ya
Na wengine ambao
ambao nimepanda nao mimi ni watano, huyo niliotoka naye sasa hivi ni watano, wote wazima alhamdulillah. Mwenyezi Mungu abariki na wote wametoka salama.
Usalama wao. Hawa ni raia tu wa kawaida ambao inawezekana walikuwa ni wapita njia, lakini pia vijana wa Kariakoo ambao ni wapambanaji wa kila siku, wauza lambo, maji, mafuta na vitu kama hivyo, ndio waliofanya shughuli nzima ya uokoaji. Eh bwana, tahadhari yoyote wao hawakuchukua. Walichokuwa wanajali ni kuweza kuokoa roho za baadhi ya watu ambao waliangukiwa na hilo jengo. Na kubwa zaidi ni kwamba baada ya mamlaka husika kusitisha kwa zoezi hilo la uokoaji, wakidai kuupisha usiku upite, huku mamia ya wahanga wakiwa kwenye vifusi. Jitihada zinaendelea siku ya leo, hivyo tuendelee kumwomba Mungu afanye wepesi na ujasiri na kuendelea kuwaombea wahanga waliopo kwenye vifusi uzima na afya, warudi kama zamani. Waliotutoka basi Mungu azilaze pema nafsi zao. Tutaendelea kukuhabarisha ni nini ambacho kinaendelea. Hii ni Cmovie Recaps, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Na nikikurudisha nyuma, back to the story, aliyekuwaga waziri mkuu wa Tanzania na zungumzia Mheshimiwa Edward Lowassa, katika kipindi cha utawala wake miaka ya 2006 alishawahi kuzungumzia kuhusu majengo yote ya ghorofa Dar es Salaam kufanyiwa uchunguzi na ukaguzi, kwa kuwa kuna jengo moja ambalo lilikuwa linapatikana maeneo ya Keko Furniture kuweza kudondoka na kuto kusababisha vifo, lakini hii ikapelekea kuunda tume ya uchunguzi kuhakikisha kwamba majengo yote ya ghorofa yaliyoko Dar es Salaam kuundiwa tume na kuchunguzwa, lakini inaonekana kama yalipotezewa hivi mawazo yake na hayakutendewa kazi. Lakini alipoingia waziri mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda, waliweza kupata idadi ya baadhi ya magorofa kama 154 hivi ambayo yalikuwa yamejengwa nje na taratibu au nje na ukandarasi ambao umekamilika.
Lakini hatukuona hatua zozote zikichukuliwa. Hivyo basi leo inakumbuka kwamba wasingepuuza inawezekana haya yasingetokea. Tulikuwa tunaomba serikali iweze kufanya uchunguzi na kuweza kuangalia ni majengo gani ambayo yanastahili kutumika na majengo gani ambayo hayastahili ili kuweza kufanyia ukarabati. Hii inaweza ikasaidia kwa sababu haya majanga hutokea muda na saa ambao sisi hatukutarajia. Lakini pia tumpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila pamoja na Waziri wa Mambo ya Ndani, lakini pia Waziri Mkuu wakiwa wako pale kwenye eneo la tukio kuhakikisha kwamba wanasimamia kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea usiku na mchana kama ilivyo kawaida. Waziri Mkuu alikuwa ameweza kulala pale pale eneo la tukio kwa ajili ya kusimamia mambo yote yaweze kwenda sawa. Hii ni kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo serikali inathamini na kuweza kujua nini ambacho kimetokea na wanajituma kwa uwezo mkubwa sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Hivyo tuweze kutoa tu rai kwa Watanzania ambao wamepata taharuki kwa hili jambo kutokea, ni kwamba jambo bado liko ndani ya uchunguzi na bado jambo liko ndani ya uangalizi na kuweza kujua tu kwamba ndugu zetu wangapi ambao wataokolewa na ndugu zetu wangapi ambao walikuwepo ndani ya lile jengo kabla jengo halijaanguka. Nitoe tu rai kwa watu mbalimbali ambao wanamiliki majengo ndani ya jiji la Dar es Salaam kuweza kuwa na idadi maalum ya umiliki, lakini pia idadi maalum ya watu wangapi ambao wanatakiwa kuhusika ndani ya jengo husika. Hii itasaidia kuepusha ajali ambazo zinakuwa zinatokea kama hivi. Hii ni kwa sababu tu labda aidha jengo lilikuwa lina overweight au sababu zingine ambazo labda ziko nje ya uwezo wao. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameshatuma salamu za pole kwa wale wote ambao wamekutana na majanga hayo, wale waliopoteza ndugu zao, lakini pia wale ambao ndugu zao walikuwa majeruhi. Basi salamu za pole zimetoka katika ofisi ya Rais na kusema poleni sana watu wote ambao mmekumbwa na majanga hayo. Hili ni janga la kitaifa na sisi kama Watanzania wote tumeumia. Cmovie Recaps tunasema kwamba poleni sana wale wote ambao wamekutana na majanga, na tuko pamoja na nyie kuwapa habari yote ambayo inaendelea pale mjini Kariakoo jijini Dar es Salaam, Tanzania. Asante.